Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbelenga mbelenga za kimichezo, tujadili tuongee yale yote yanaendelea kwenye mchezo, hususan vuguvugu la dabi ya Kariakoo. Imebakia siku moja tu kuelekea mchezo huo baina ya Simba Sport Club na Dar Young Africans, mchezo ambao mpaka sasa hivi kwa wekundu wa Msimbazi Simba ni kama kimya. Tuko na Faza, baba mzazi wa afisa habari ya Dar Young Africans, Ali Shaban Kamwe. Mzee Kamwe, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam, hali yako?
Kwema, Mungu anasaidia,
Kwema kabisa. Anatuongoza, sio anasaidia, anatuongoza.
anatuongoza.
Tukisema anasaidia kwamba kuna kingine ndio kinachotuongoza.
Mzee Kamwe, tuanzie hapa. Simba Sport Club hajatoa tamko juu ya mchezo utakaokwenda kuchezwa kesho tarehe 25, na leo kwenye mkutano na waandishi wa habari uongozi wa Simba Sport Club hajatokea kabisa. Hii inaashiria Simba Sport Club kusimamia ule ule msimamo wao wa taarifa kwa umma ambao waliotoka kusema kama mchezo wa tarehe 15 ukipita hawatoshiriki tena mchezo namba 184. Hii inaonyesha kushikilia pale alikoandika Simba Sport Club.
Mimi natumaini hii imekuwa kutokufika leo wanatoana mchezoni. Lakini kwa habari nilizonazo wale mabwana litakuwa ni vigumu sana kukwepa hii mechi. Itakuwa ni vigumu sana kuikwepa hii mechi.
Hii mechi
Natumaini labda wamekubali kupambana na faini nini nini nini, wanaweza wakacheza. Lakini wakicheza mimi sina shida, wasipocheza pia sina shida, kwa sababu mpaka sasa hivi mechi mimi kwangu ilikuwa imeshakwisha.
imeshaisha upande wako wewe.
Mimi upande wangu ilikuwa imeshaisha, na kila siku nikiongea msibadilishi maneno yangu. Nasema hii mechi ilikuwa imeshaisha, kinachobakia sasa ni cha kwao wenyewe wenye mpira wao.
Imeshaisha.
Siwezi kuwaingilia tena zaidi, watakachoamua ndio hicho hicho.
Na nyie mko radhi kukosa ubingwa, maanake kuna alama tatu pale.
Mimi ukiniuliza, mimi kama mimi Shabani Kamwe, mimi niko radhi Simba kukosa ubingwa.
Uko radhi
Simba kukosa ubingwa msimu huu.
msimu huu? Ila Simba mlianza vizuri sana, ila mwisho wa Simba unaonekana kuwa na vipengele vingi sana, ila mlianza vizuri sana Simba Sport Club.
Hiyo natumaini ni sababu ya utawala ulivyo. Unajua utawala wa mpira unakwenda na sheria zake. Sasa kama utawala wa mpira leo mtu akilala akiamka anaongea chake, akilala akiamka anaongea chake, ni kazi moja ngumu sana. Mfano wa karibu, tumeshaletwa marefa nani wa nje, kutoka nje.
Kutoka nje.
Hizo ni kanuni ambazo mtu amelala ameamka akaamua zitumike. Hiyo ni shauri yao. Lakini mimi ukiniuliza, kwa kweli mimi mpango na dabi mimi sina.
Mpango na dabi hauna.
Sina wala haipo tena akili mwangu.
Ila mzee Kamwe mlikuwa mna kilio juu ya waamuzi, na wameliona hilo wakaamua kwenda kuchukua waamuzi wa nje ili walete waje wachezeshe mchezo huu.
Mimi nimeliona ni jambo jema ambalo lilikuwa linasababisha mpira wa Simba na Yanga kuwa na sintofahamu nyingi. Lakini hili kitu wamekileta wakati ambao sio. Huu ulikuwa sio wakati wa kuleta mabadiliko yasiyoeleweka. Tungemaliza na vile tunavyofanya maisha yasonge. Lakini kwa kuwa ndivyo wakubwa walivyoamua, huwezi kuingilia maamuzi ya wakubwa. Wala mimi sitaki kupinga maamuzi. Wala sijasikitika kwamba amri imetoka wapi kwa ajili ya hii mechi kuendelea kufanyika. Lakini kwa binafsi mimi sipo tena na dabi ya Simba.
Washabiki wengi wa Simba wameonyesha kukata tamaa hivi kwa mchezo huu, ila kitu ambacho kinachowauliza maswali ni juu ya ukimya wa viongozi wao, wana ukakasi asilimia kubwa. Wewe hauna ukakasi mpaka sasa hivi mzee Kamwe?
Unajua kitu imekuwa na sintofahamu nyingi. Sintofahamu ya kwanza ni madai yaliyokuwa yakidaiwa na wapinzani wetu ambayo yametekelezwa bila klabu yoyote, bila timu nyingine yoyote kushiriki. Yaani from nowhere tu ametoka tu mtu mmoja akaamua maamuzi yake kwamba baba mwenye nyumba simtaki kwenye nyumba yake, na watu wakaamua kumtoa baba mwenye nyumba kwenye nyumba yake kisa mpangaji hamuhitaji. Sasa ametoka mtu mmoja na maamuzi yake ya kwamba hatuwezi kucheza mechi kama kitafanyika 1, 2, 3. Na vile vitu vimefanyika. Wangekuwa wameahirisha mechi tu, ningesema labda wana sababu nyingine. Lakini wameahirisha mechi na vitendo vilivyokuwa vinahitajika na ile timu pinzani vimetimizwa, na wakatoa masharti kwamba hata mkitimiza tunavyovihitaji hatuchezi, tupangiwe tarehe nyingine kwa wapinzani wetu.
Wapinzani wenu.
Na kweli tarehe imepangwa nyingine. Basi Tuache wenye maamuzi yao ndio watakaoamua. Sisi hatuna maamuzi.
Hicho ndio kinachowaumiza wana Simba wengi sana.
Wengi sana, wengi sana. Sio wana Simba tu, mpaka viongozi, sio wapenzi, mpaka viongozi wa Simba hawajui washike la bara au la pwani. Yeah.
Ndio kwa hichi ambacho kinachoendelea. Kuna za ndani inasemekana hata ndani ya uongozi wa Simba Sport Club kama kuna mkanganyiko hivi. Hii inaleta picha gani msimu unaokuja?
Unajua Simba wana shida moja ambayo lazima niiseme. Kwa upande wa viongozi, hawanaga kauli ya mwisho.
Viongozi wa Simba.
Hawanaga kauli ya mwisho. Sasa hivi kuna wenye kauli paka ikachezwe, kuna wenye kauli isichezwe. Ndipo pale pamesababisha sasa hivi uongozi wa Simba umerudia yale, unataka kurudia yale ya mwaka jana, kuwa na mgawanyiko mkubwa.
Uongozi wa Simba wenyewe kama unajikaanga kwenye hili.
Unajikanga maana hauna kauli moja. Lakini ungekuwa na kauli moja mambo yalikuwa ni mepesi sana.
Tucheze hatuchezi kweli.
Hatuchezi kweli. Lakini mara tunacheza, mara sijui tuko vipi, mara sijui vipi, hawezi kufika nchi ya ahadi. Yeah.
Na ulipata bahati ya kuongea na afisa habari wa Young Africans ambaye ni mwanao Ali
Kuhusu sakata hili nilipata nafasi ya kuongea naye kwa message na akanambia naona mnaumizwa sana na haya matokeo, lakini heshimuni maamuzi yaliyotolewa.
kuhusu sakata hili.
Nikamwambia tutaheshimu. Basi
Akutambii nyie hamna dalili zote za kutokea uwanjani, akutambii kuchukua ubingwa mbele yenu.
anafahamu sasa hivi tuko kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo aweza akaongea maneno ya kuendelea kunitambia, anaweza akajikuta anakutana na maneno ambayo hayana busara tena kwa mzazi na mtoto.
Atakutana na maneno mazito.
Anakutana na maneno mazito. Unajua saa nyingine mpira unakosesha adabu fulani.
Yeah.
Unaweza kukuta tukapitishana viwango ikawa ni shida. Yeah.
Na iko mashabiki wa Simba ambao bado wana ukakasi juu ya hili.
Kuhusu
Kuhusu hii mechi yote bado wana ukakasi, mashabiki wa Simba hawaelewi wakate tiketi au wafanye nini. Uongozi upo kimya, lai kwa mashabiki yao.
kwanza, wengi wakati tiketi. Wengi wakati tiketi. Hii mechi hata kama watacheza Simba watawapata watu wachache sana. Wachache sana.
Na wewe huwezi kwenda uwanjani mzee.
Nilisema siendi na sintoenda. Nilisema siendi na sintoenda.
Hata kama Simba wakitoka wakatangaza mechi ipo.
Hata akitoka kachanga tangaza mechi ipo. Mimi kwa mimi binafsi mpango kwenda uwanjani sina. Sina kabisa. Yeah.
Na kwa hichi ambacho kinachoendelea hivi sasa hususan kwa upande wa pili kwa Young Africans wanajiona wenyewe ndio wenye soka letu sasa, wamedominate kila kitu. Na Simba Sport Club ni kama wanyonge, na watu wakaenda mbali wakasema Simba ni kama mtoto wa kambo. Hii kauli unakubaliana nayo?
Mimi nakubaliana nayo. Simba imetengwa. Simba imetengwa. Na kwa kuwa Simba imetengwa, inabidi sisi tujitenge. Tuiache maisha yasonge kama unajua saa nyingine hata ukimya ni jibu. Hata ukimya ni jibu. Kwa hiyo sisi tumebaki kimya, tuangalie maamuzi yatakayofanyika ndio yatakayotekelezwa. Lakini kwa upande wa mashabiki, natumaini hata mfungwa anapokuwa gerezani, swala la kula au kutokula ni hiari ya nani? Ya mfungwa. Mgonjwa akiwa hospitali, swala la kupokea tiba ama kutokupokea tiba ni swala la mgonjwa mwenyewe. Kwa hiyo na hata swala la kwenda kwenye starehe labakia swala la mtu mwenyewe. Kwa hiyo mimi hata kama amri imetoka kwa nani, lakini swala la kwenda mpirani kwangu mimi halipo.
Alipo. Kuna hichi ambacho kinachoendelea hivi siku za hivi karibuni, kwa kuna sakata moja ambalo linaendelea hususan kwa mwenyekiti Murtaza Mangungu. Inasemekana mwenyekiti anasema tajiri hatoi fedha. Hii kauli kwako wewe kuna ukweli ndani yake?
Unajua shida ya viongozi wa Simba hawana mambo ya ndani, wana mambo ya nje. Lakini ukichukulia kama mfano wa karibu, mpaka Yanga wanagombana juzi na TFF, si ndio tumejua kumbe walikuwa wanapeana hela.
Yeah.
Nani alikuwa anafahamu? Hakuna mtu alikuwa anajua. Kwa hiyo viongozi wa Simba ndio maana natoaga kauli ngumu kwamba wanakuwa kama hawawezi kuoga na wanaume kwa wanaume sehemu moja. Uvumilivu
Uvumilivu kwa mdogo sana.
unakuwa ni mdogo sana. Ukimwona wakati mnaoga, ukimwona mwenzako ana hitilafu fulani, ujue tayari
Kuna kitu.
kuna kitu unakitoa nje, unakitoa barabarani. Sasa haya masuala sio ya Mangungu kuyaweka sasa hivi kwenye hali tuliokuwa nayo sasa hivi. Ni wakati wa kusubiri wana vikao, wana mikutano ya kwao ya ndani, wasutane wenyewe huko ndani. Lakini sasa vitu kama hivyo mkivitoa nje, mnawapa wapinzani nguvu.
Wapinzani wanapata faida juu ya hichi kile.
Wanapata faida juu ya hichi. Sisi tunajua timu zina amani, tunajua timu inacheza, tunajua timu ina kila kitu.
Leo mkituambia kwamba timu haipati hela, sisi tunapata kigumizi. Na hichi kigumizi kwa nini kinakuja kipindi ambacho kuna msigano kati ya Simba, TFF na mpinzani wetu? Ndio pale unasikia kuna baadhi ya viongozi wanaihujumu timu. Ndio mambo kama haya. Yeah.
Mpaka sasa hivi Ahoua anaonyesha dalili ya kutoa MVP wa ligi yetu, Mzee Kamwe.
Hata mimi naona tunakoenda ana mafanikio hayo, lakini kwetu sisi ni faida kubwa, sababu kumchukua mchezaji ambaye anajenga timu alafu ni mtoto na kupata mafanikio kama hayo inakuwa ni kitu kimoja kizuri sana. Mimi namuombea apate nafasi.
Wanamlinganisha na Pacome.
Ukianza kulinganisha wachezaji unakuwa umefanya ndivyo sivyo. Hakuna Pacome, hakuna Ahoua kama Pacome na hakuna Pacome kama Ahoua. Hakuna Ahoua kama Chama na hakuna Chama kama Ahoua. Kila mtu ana utaratibu wake wa uchezaji wake, ana namna yake ya uchezaji wake. Wanamlinganisha na Pacome. Kwani anayeongoza kwa magoli ni Pacome ama ni Ahoua?
Ni Ahoua yeye.
Bora ni nani?
Ahoua ana goli.
Si Ahoua. Sasa tukisema tubadilishe inakuwa tufananishe inakuwa sio. Pacome na wewe kama Pacome, Ahoua na bai kama Ahoua, Chama na bai kama Chama.
Shukrani sana.
Asante sana.